Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji, bwana, leo tuko na Ruge Konde Gang. Bwana huyu ni moja kati ya wanafamilia, watu wa karibu kabisa wa Harmonize, na ni mtu ambaye nikisema mwanafamilia ni mtu ambaye pale Konde Gang ni mtu ambaye anakuwepo pale mara kwa mara, anashirikiana nao katika vitu vingi sana. So tumekutana naye hapa leo tukaona tupige naye story kuhusiana na vitu vya ndani kabisa kuhusiana na lebo, harakati za msanii Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mambo vipi Ruge?
I said bro good. What's up my nigga? Good.
Kama kawaida, kama kawaida. Bwana, naona una represent kama kawaida Konde Gang nini kifuani.
Yeah, of course Konde Gang ni chama la wana. Street nzima sasa hivi Afrika kote, yani Konde Gang ni chama la wana. So mimi nikiwa na nembo kama hii kifuani, I say bro. Yani ni nguvu kubwa sana mtaani. Yeah.
Bwana, hii ni Harmonize mwenyewe alikupatia au ni umeinunua yani?
Of course mi Konde alibless, alitia tu baraka zake, lakini mi mwenyewe ndo nilizama mfukoni nikaagiza kitu pale Dubai. Kwa hiyo unyamwezi mwingi bro. Yeah.
E bwana Ruge, bwana, leo nataka tuzungumzie issue ambazo zinaendelea pale Konde Gang na vitu vingine kibao. Kwanza kabisa tunaona sasa hivi Harmonize bwana amefanya show nyingi sana, amefunika sana kule Masasi, tofauti na wasanii wengine. Siri hasa ya mafanikio au siri ya kufanya performance na vibe kuwepo pale stejini kama vile ni nini hasa pale Konde Gang?
Ni power and energy, kwamba Harmonize ni msanii ambaye ana power sana sasa hivi katika media, katika social court. So Harmonize ni msanii ambaye pia yuko humble sana. So kwa mauaji ya show ya Masasi, tuseme kwamba before pale tulikuwa na show Burundi. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kaona labda ile power ya Masasi ni kwa sababu jamaa alikuwa nyumbani. Lakini pia watu sasa hivi machaa wale wote kule wameshindwa kuongea kwa sababu waliona ile power ambayo ilikuwa Bujumbura Burundi outside maniga. So kwa hiyo power ya wana Masasi kwa kweli ilikuwa kubwa sana, ila pia tulifurahi sana sisi hata family kwamba tunazidi kumuona msanii wetu akipiga show nje ndani ambazo zote ni kubwa. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi sisi hatushangai zile show kwa sababu sisi yanakuwa ni marudio. Ni marudio tu kwa sababu kila siku tunapiga show ambazo ni kubwa sana sasa hivi. Yeah.
E bwana, tunaona sasa hivi Harmonize anafanya collab na wasanii wengi sana wa ndani. E bwana, collab za nje inakuwaje mipango?
Collab za nje ni nyingi sana bro. Tulikuwa na collab na Spice Official, ni mwanamke superstar, ni mwanamke ambaye ni ghali sana kufanya naye collab, yuko pale Jamaica. Msanii ambaye nadhani Harmonize ilimchukua kama dola 6,000 kufanya naye collab. Kufanya collab na Spice. So ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ni collab nyingi ambazo zimekuja pia tunavyoona hapa nyuma tulikuwa na collab na kina Otile, tulikuwa na, kwa hiyo collab nyingi zinakuja. Na nadhani watu walio wengi wanatamani kuona collab za kina Davido, Burna Boy, wakina Rema, wakina Wizkid, Drake. Ni vitu ambavyo viko njiani na collab zipo sisi chumbani. Sio kama collab hatuna. Ila tu ni swala la timing. Sababu Harmonize hivi ni msanii mkubwa sana. Ni mtu ambaye hawezi akashika tu collab na Burna Boy pap pap, hapana. Ila collab ni nyingi sana. Mimi niliongee wazi kabisa kwa mara ya kwanza. Konde Gang, Harmonize, tuna collab nyingi za outside nyingi sana kabatini. Na zinakuja zote kwa pamoja soon. Katika EP na album ambayo alitangaza soon kuachia.
Naam. Kuna issue bwana ya kwa vile leo tuko na wewe hapa Ruge, mtu wa pale pale mwanafamilia wa Konde Gang. Bwana, pale Konde Gang sasa hivi tunaona kwanza kabisa Harmonize kuna gari zinaongezeka pale. Bwana, pale jumla kuna jumla ya gari ngapi pale ndani?
Sasa hivi ni zaidi ya gari 7. Alafu gari zote kwa asilimia 90 ni gari za gharama sana. Kwa sababu pale kuna range ukiachana, yani hizo gari 7 ni unazitoa zile za Kajala 1 ende 2. Kwa sababu sisi hatuzihesabu kama za Konde. Zile ni za mwanamke na meneja wake. Kwa hiyo hizo mbili tukitoa sisi tunabaki na gari kama 7. Zote ni expensive cars. Unazungumza kuna V8 mbili pale, kuna Range 3, kuna Audi 2. Ukiachilia ile nyingine ambayo iko store kwa sasa ile DK. So Bakhresa ni tajiri, Harmonize ni tajiri sana. Na hizo gari 7 mimi nakadiria ambazo ziko pale ambazo mimi nikiingia getini nazikuta ndani. Lakini Harmonize ana vijana wengi kawapa magari tu mengi ya kutosha. Lakini za kwake ambazo ziko ndani sio chini ya gari 7. Yeah.
Bwana Ruge, pale kwa Harmonize bwana tumeona kuna gari mpya pale. Kuna gari mpya pale tumeiona Audi. Sasa hatujajua kwamba ile ni mpya au ni ile ya Sara imepigwa rangi. Labda hapo ungetufafanulia kwa sababu kuna Audi fulani hivi convertible inafunuka juu. Hebu tuambie ndio ile ile ya Sara imepigwa rangi nyeusi sasa hivi kutoka kwenye kijani au ni mpya?
Kwanza Sara na gari gani pale kwa?
Kulikuwa kuna issue ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni, watu wakidai kwamba Sara bwana alimpatiaga Harmonize gari ya kijani, na kuna kipindi Sara mwenyewe pia akapostigi baada ya kuachana, Sara akaposti kwamba ameimisi gari yake, akaweka ile Audi.
Bro, ni maneno. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect katika dunia hii, na Sara labda aliteleza, lakini ile Audi alinunua Harmonize, na ile Audi ilikuja na ndege kutoka South Africa. Kwa hiyo swala la Sara lilikuwepo, lakini sio kwenye mali. Ile gari alinunua mwenyewe Bakhresa kwanza. Anyway, kwamba hii Audi mpya ambayo iko pale kwa sasa imemgharimu Konde pesa nyingi sana. Na watu wengi wanapambana kutengeneza uongo kwamba eti ile gari ni ile Audi ile DK. Hapana, hii ni gari nyingine mpya kabisa, kilomita 0. Unaona? Na hii gari mpya imenunuliwa kutoka kiwanda cha Audi direct. So ile kwamba unakuta sijui wapi B sijui B forward, sijui CBT, hapana. Hii ni gari ambayo imetoka kiwandani rasmi mpaka pale Konde Village. Yes bro.
Bwana, pia vile vile Konde, Ruge, kuna issue ambayo tulikuwa tunataka tuijue, maana watu wamekuwa wakizungumza sana huko. Bwana, uwepo wa Kajala pale Konde Gang, uwepo wa Kajala sasa hivi, maisha ya Harmonize kwa ujumla kwa sasa hivi, wakati Kajala yupo na kipindi ambapo Kajala bado hayupo pale Konde Gang, kuna tofauti gani? Kuna mabadiliko gani kwa nyinyi wanafamilia mlio ambao tayari mmeshaanza kuya notice?
Utofauti ni mkubwa sana. Mama Paula ni mwanamke ambaye ni smart sana na ni mwanamke ambaye ana akili nyingi sana. So uwepo wa Kajala pale kwa Harmonize sasa hivi ni mkubwa sana. Of course tumeona kazi mpya, tumeona show nyingi tangia Kajala aingie pale, tumepata show nyingi sana. Kwa hiyo ni meneja ambaye anafanya kazi yake ipasavyo. Anahangaika yule mama. Of course na msanii wetu sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye kanyooka. Hiti zinakuja, ni msanii ambaye yuko hivi kwa sasa. Kwa hiyo uwepo wa Kajala Masanja pale Konde Gang ni uwepo ambao kila mtu sasa hivi mwanafamilia Konde Gang, shabiki, supporter, partner anafurahia sana uwepo wa Kajala Masanja pale Konde Gang. Yes.
Na pia vile vile bwana, vipi kuhusiana na issue ya madili bwana? Harmonize sasa hivi zile dili ambazo alizokuwa anakula zamani kama vile zimekata, sababu ni nini hasa hasa? Tunakumbuka kipindi fulani kuona kuna makampuni ya mabenki, sigara na vitu vingine kama hivyo alikuwa anafanya nayo kazi. Sasa hivi ni tofauti kidogo. Sababu hasa ni nini?
Dili tunazo nyingi na sio kila dili tutaweka hadharani. Zile dili, unajua msanii kadri anavyokuwa kuna vitu anaenda anavipunguza. For example, Burna Boy ana madili. Ingia kwenye bio yake Instagram. Kuna dili ameweka Wizkid. Kwa hiyo sasa Harmonize ana madili makubwa. Sio yale madili ya sabuni, ya soda. Sasa hivi kashaachana nayo hayo. Sasa hivi yeye ana madili makubwa na matajiri makubwa wakubwa Afrika. Kwa hiyo zile deals huwezi ukaziona Instagram. Harmonize ana dili hivi. Ndio maana yule, yani wewe pambana upambanavyo, huwezi kumshusha kwa sababu hela anazo na asemi. Deals anazo kubwa sana na asemi kwa sababu yeye kashapita huko kwenye kutangaza tangaza au si nini. Hapana. Kwa hiyo ni mimi nikuhakikishie kabisa na niongee mimi kama Ruge Konde Gang, Ruge Bakhresa, Family of Bakhresa, Harmonize pale kwamba tuna madili hivi. Mpaka Angela ana madili. Yaani pale sio Konde tu. Angela, Chidi, Kili wote wana madili. Ibra wana madili. Lakini sisi hatuyaweki wazi kwa sababu Konde Gang ni most expensive gang right now Africa. Na ndio lebo ambayo mpaka sasa hivi imebaki inazungumziwa, ina trendi. Kwa hiyo sisi madili ni mengi bro. Yeah.
Bwana Ruge, kuna watu wengi sana wanazungumza zungumza mitandaoni, na moja kati ya watu ambao tumesha kupiga nao story ametuambia kwamba kuna deni. Hivi ni kweli pale kuna deni ambalo Harmonize analilipa kwa Jembe baada ya kumsaidia kulipa fedha pale WCB? Maana huyu hapa ni Mr. Pimbi alizungumzia hiyo issue akasema kwamba Harmonize bado analipa deni kwa Jembe. Hii issue wewe ukiwa kama mwanafamilia, hebu tufafanulie bwana.
Kwanza huyu Mr. Pimbi. Mr. Pimbi ni kiumbe cha aina gani? Kwa sababu unajua viumbe ni vingi bro. Kuna mamalia, si kuna Faberi, si kuna yani vitu kibao. Sasa Mr. Pimbi ni nani bro? Kwa mimi brand yangu ni kubwa. Kumzungumzia Mr. Pimbi nakuwa navunja brand. Lakini anyway, kwa sababu wewe ni partner, ni supporter kwangu, nitalijibu hilo swali. Nitalijibu kwa sababu nakuheshimu. Hatuna deni lolote kwa sasa Konde Gang. Of course ya wakati mablaza, ma partner life Konde alipokuwa ana left kwa WCB, of course tulilipa hela nyingi sana. Wewe mwenyewe unajua, yeye mwenyewe aliongea airport vitu vingi sana.
So milioni 500. Baadaye Jembe ni Jembe akatia mkono wa milioni 100. Hivyo unataka kuniambia kwamba tangia Harmonize anaruka WCB 2019, 20, 21, 22 sasa hivi amepata madili mangapi? Amepiga show za shilingi ngapi? Mpaka sasa hivi Harmonize ana utajiri wa zaidi bilioni 10. Hivi unaambia ahangaike na milioni 100 kulipa za Jembe?
Bilioni 10.
Bilioni 10 Harmonize.
Bakhresa.
Utajiri alionao. Huo mjengo wa Salasala unajua ni bei gani ule mjengo? Gharama gani kaweka pale ndani? Pale kama White House ndogo ya Marekani. Si Magogoni, Marekani pale.
Huyu Harmonize anajenga kumbe Salasala.
Sasa uje mzungumzie Pimbi, Pimbi anaongea nini? Amjui Harmonize kwanza. Unajua bro, katika maisha mimi hapa napenda yani kumheshimu kila mtu. Na mimi siwezi kumzungumzia sana mtu ambaye simjui. Mimi sipendagi hilo swala. Na ndio maana mimi interview zangu nyingi ambazo nafanya namzungumzia mtu ambaye namjua, ambaye ni Harmonize. Ule mjengo tu ananilipa pale wa Salasala. Ashindwe kulipa milioni 100 za Jembe. Kwa hiyo hizo siara za show moja tu Marekani alipoenda tupiga show moja hiyo pale kavuta hiyo hela kama ni kumba mtu. Platform zetu zinatembea Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay, Shazam kote huko, YouTube. Harmonize anapiga miela. Anapiga miela kwa sasa. Lebo yake inakuwa vizuri, Ibra anakuwa vizuri, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, ana simu kali, macho matatu, Chidi, Kili, Angela. Sasa umzungumzie Harmonize tu kwamba ashindwe kulipa deni la milioni 100 la Jembe. Kwanza Jembe ana njaa ya milioni 100. Mwambie huyo jamaa, mimi sikijui ni kiumbe gani. Mimi nitaomba siku moja yani unikutanishe nacho nikione. Mimi sikijui. Ila basi Yani kama hata kama sikijui hicho kiumbe hicho, kipe salamu.
Pembe wewe.
Yaani mwambie hivi, tunampa onyo kama Konde Gang family. Yani huyo asimzungumzie Harmonize. Kuna wakati mimi nilionaga kweli afu kiumbe nimekikumbuka ya. Nilionaga clip yake moja hivi, kana nasema walikuwa sina na press gani hapa katikati hapa. Nikamwambia bro, hii gang ni moto wa kuotea mbali. Konde Gang ni moto wa kuotea mbali. Mondi, Kiba, nani wote wameshindwa pale. Kungoa yule mtu pale.
Mondi amemshindwa Harmonize.
Ameshindwa pale. Mpaka amemwachia mtoto wa Mbeya pale, aleft pale aje apambane naye. Mwisho wa siku mtoto wa Mbeya yule kwenye page unakuta tu sweet leo sweet au yani Harmonize unamwambia deni la milioni 100 bro. Ah, unanikosea bro. Deni la milioni 100 Konde. Ah. Vacation tu zile za kwenda kurudisha twiga huko nani Kajala anapewa milioni 100, nenda ukalishe twiga huko na Kajala tu zote zinamfuata nyuma. Ujumwambie deni la shilingi la milioni 100. Si unamkosea? Unamkosea bro. Rais wa kusini yule unamkosea bro. Ah.
Bwana, hivi watu walikuwa wanauliza kwamba hivi siku moja ikatokea kwamba Diamond akaenda kufanya show Mtwara.
Mtwara.
Hebu tuambie hiyo siku ikitokea itakuwaje?
Asijichanganye. Sisi kule aliko pakataa kule akasema sio kwao. Akahamia kwa mzee Nyange Morogoro. Tulienda juzi, tulijaza Ukuona?
Kigoma. Tuliona.
Tulijaza na milango na ilikuwa kiingilio cha 10,000, VIP 30,000 pale. Tumejaza hadi tiketi zikaisha, watu wakawa wanasikiliza ko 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 ya nje.
Nje ya ukumbi.
Nje.
Kigoma.
Pale Kigoma. Sasa umruhusu Mondi aende Mtwara apige show? Azuru mtu aone.
Mtwara pale hawezi kwenda kupiga Tandahimba.
Hawezi kupiga show. Mimi siku ambayo Harmonize ataenda Mtwara kupiga show.
Diamond.
Mtwara. Nani yani huyo nani? Mimi sometimes jina wakana nasahau. Mwambino huyo. Nani Diamond huyo. Siku akienda kupiga show Mtwara, bro, njoo ni bebe. Mimi nyumbani hapa. Ukishafika pote hapo uliza Ruge Konde Gang yuko wapi? Njoo ni bebe. Upige show kwa hata kiingilio cha buku watu hawaingii. Ile kusini yote kwanza hiyo sio Mtwara tu, kusini Lindi, Mtwara mpaka Songea, aende apige show tuone kama atajaza. Kama ameshindwa Mbeya.
Kwa hiyo anaweza akaenda lakini watu wasiingie.
Hawezi kuingia. Hauna vibe wewe ya kuamsha watu wa Mtwara. Washazoea watu wanapanda stage huko mwanangu, wanaamsha vibe mpaka dunia inasimama. Diamond kwa vibe gani aamshe?
Akienda na machawa watu waamsha kweli akienda na machawa?
Hujaniuliza lakini nitakwambia. Mfano mdogo tu. Ameenda kupiga show Mbeya. Uliona ukuona mpaka ile show imekuja kuwa moto baada ya mabantu kuamsha na deka. Uliona kuona? Sasa wewe Harmonize uje umfanisha na nani bro?
Kwa hiyo mabantu walivyopanda pale Mbeya ndio ikasababisha kidogo vibe likaja baada ya Harmonize kusikika na kohoa.
Mimi wale vijana mimi nimewarespect sana. Yaani wamecheza na akili. Ile show bila kupiga deka, yani watu wakasikia kikohozi yao ya. Yaani pale kulikuwa mna show bro. Watu wanaondoka, watu sasa hivi hawataki ujinga ujinga. Watu wanataka kazi bro. Wasikie ngoma teacher, teacher Konde, watu ndo wanaamka bro. Sasa wewe unaenda kuwaimbia watu fresh. Sasa nani atakusikia? Atakusikiza nani? Watu wataka mavaibu. Oya, unakuja saa ngapi? Au nyumbani umeshakatazwa. Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo nishampakaza. Iyo mitungi ndo usiseme ndo utakunywa utasaza. Kama pesa ndo ziko mingi kuzigawa ni imeshaanza. Sasa wewe uje uende watu waimbie upumbavu atakuelewa. Show gani utapiga wewe? Kwa hiyo wewe yule jamaa atabakia jamaa, oh, nyumbani nishamaliza. Napiga show nje. Kwa nini hizo show hajapeleka nje? Mbeya ni nje. Morogoro ni nje. Huwezi kupiga show watu wakakusikiliza bro. Yani no time to waste. Konde ni mtu ambaye sasa hivi anafanya vitu ambavyo kwanza yeye mwenyewe anafika sehemu anateleza tu. Tangaza show yote sasa hivi uone. Dar es Salaam kiingilio laki, Taifa kama hatujazi. Kiingilio laki.
Inajaa hata kama kiingilio lake.
Tunajaza. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa unaponiona na mashabiki. Konde ana mashabiki. Sasa tuende kujaza Taifa hiyo kwa laki. Tunajaza. Tuna energy na tuna power kubwa sana ya kufanya, kwa sababu lebo yetu bado tuna dream ya kufika mbali. Lebo yetu bado sisi yani tunajiona tumefanikiwa, lakini bado sisi tuna njaa. Hatuna njaa ya pesa, tuna njaa ya uchu, yani wa kuona kwamba sasa hivi stage tunalikamia kama Burna Boy au Wizkid. Yani lengo sisi na zumuni sio tena tujaze Mtwara Masasi, tujaze tu Arena huko London. Yani sisi ndio lengo letu ambalo lipo, na ndio maana EP na album ambayo inakuja ya Konde, watu watatafutana. Hao wote kina sui Baba Levo, Aristotle, sui nani, takataka toka zote zitakuja zombi msamaha, kwa sababu ni EP na album ambayo imejaza ma superstar on the world manager outside. Yani unazungumza Burna Boy, Wizzy, Drake, sui wako mle ndani. Na jamaa ongei. Shangaa jamaa ongei.
Harmonize amefanya collab na Drake.
Sasa hiyo ni siri bro. Yani nimegusa tu kidogo tu. Hiyo ni siri.
Ndio ngoma inakuja kwenye album ina.
Inakuja. Tuna Malawi. Tukitoka Afro East UK, London pa. Tushamaliza ile show. Tuna Malawi biggest festival inafanyika Malawi, Lilongwe. Ile festival bro, hela yake ambayo jamaa kalipa kupiga show pale. Mimi nadhani nikasema huu mwaka tutaitana wachawi. Tutaitana wachawi, yani hizo range tutaitana wachawi. Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi hapa tunakaribia kupewa magari. Sisi tu tunakaribia kupewa magari. Na sisi hatuna njaa ujue. Yaani sisi Konde, yani Konde mwenyewe yani waga anashangaa. Hakuna mtu yani wa kumpiga hata kibuti yani. Huyo si Konde kila mtu anazo. Konde Gang faida yake ni moja. Chawa ana hela. Sisi familia tuna hela. Bosi mwenyewe ana hela. Meneja Kajala ana hela. Jembe ana hela. Chinga ana hela. Sasa wewe
Sawa sawa. Bwana Ruge, tumeona Harmonize bwana ameshinda tunzo hivi karibuni. Unaizungumziaje ile tunzo ya Magic Voice Africa? Hebu tuambie.
Kwetu sisi ni tuzo ndogo sana. Sio kubwa. Na ndio maana hata bosi mwenyewe mpaka sasa hivi hajapost. Na sitegemea kama anaweza akapost. Kwa sababu sisi yani sisi kwa muziki wetu sasa hivi Konde Gang ukitupa tuzo kama hiyo basi tu pokea. Lakini sio haki yetu. Haki yetu sisi ya tuzo ni BET na Grammy, MTV Awards. Yaani sisi hizo ndo tuzo ambazo sisi tukiwa kabatini tutaongea. Lakini kwanza hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kapata tuzo ya hivyo mimi. Nasubiria nione nomination za Grammy, za BET, jamaa anachukua BET kama Burna Boy, Grammy kama Burna Boy. Kwa hiyo sasa hii tuzo hatushangai sana sisi.
Bwana Ruge bwana, kuna issue ambayo tumeiona sasa hivi imesambaa sana mitandaoni baada tu ya Harmonize kuonyesha ubabe yeye alivyoenda kufanya show Masasi wakati Diamond ameenda Mbeya. Vibe likaonekana Masasi zaidi. Na watu wakawa wanasema kwamba kama vile Harmonize sasa hivi amechukua upepo wa Wa Diamond kwa namna moja au nyingine, yani anamkimbiza. Sasa kuna kitu kimejitokeza hivi karibuni. Tumemuona Diamond ametangaza kuachia ngoma na Pato Ranking. Harmonize naye pia akaja akatangaza, yeye pamoja na meneja wake Kajala akatangaza kwamba wanaachia ngoma mbili hivi karibuni.
Mbili ya.
Sasa hii watu wanaona kama vile kuna vuta ni kuvute, ushindani, kama vile Harmonize anataka kumvimbia Diamond Platinumz. Ili swala unalizungumziaje?
Kwani Diamond yeye anataka nini? Si ushindani? Si anataka muziki? Sasa alisema hapa wakati amemsupport Barnaba kuhusu album. Unaona? Alisema ushirikiano, yeye pale anataka ushirikiano. Sasa sisi hatuwezi tukampa ushirikiano wowote ule. Zaidi tu atatoa kazi, tutatoa kazi. Tuone nani ambaye sasa hivi ana power katika muziki. Unaona bwana? Yeye kuachana na Pato Ranking ni collab. Sisi tunakuja na ngoma zetu. Unaona? Ameloa. Baba hiyo ngoma ameloa. Acha masiara. Kweli mtu kaloa kweli humo. Mtu kaloa kweli. Umeona ile challenge yuko na Kajala inachezwa ile. Umeiona ile? Mtu kaloa ile. Acha masiara. Huu mwaka tu, yani huu mwaka utakuja kuitana wachawi. Huu mwaka au vitunguri watavileta pale Konde Village ili jamaa aondoke. Huu mwaka, sio mwaka huu tu, hadi miaka inayokuja. Mfalme atajulikana ni nani. Sasa hivi hatuzungumzi maneno, tunazungumza mziki, tunazungumza kujaza show, tunazungumzia hela, sio maneno. Sisi hatuna biashara ambayo ni partner. Nikwambie hicho kitu labda. Harmonize ana biashara ambayo yeye ni partner. Ni biashara yake yeye yote. Sio masuala ya Wasafi. Kwa sababu ana hela yake pale, sijui nani, ukija Wasafi Beti, sijui nani Mkenya kaweka hela yake. Ana hela. Sisi tuna hela zetu wenyewe, biashara ni zetu sisi wenyewe. Unaona? Kwa hiyo zinakuja ngoma mbili, zitakuwa zote ni hiti, na yeye tunamuomba atoe. Uliona mfano mdogo tu, tumeachia Afro, tuliachia album ya High School. Yeye na Harmonize nani alitangaza akiwa kwanza kuachia album kama unakumbuka? Ngoja.
High School na Diamond. Diamond alitangulia mwanzoni.
Alitangulia yeye kutangaza kuachia hiyo, aliachia.
Hajaachia mpaka leo, ameachia EP.
Akaja kwa zile ngoma akaamua achuje, akaona atakula hasara kwa sababu ile 4 ilipigiwa promo mpaka wameenda London, lakini mauzo gani kapata? Watu washachoka. Watu wanataka mziki reality bro. Watu wanataka wasikie kikozi. Bwana, yaani watu hawataki tena. Kwa hiyo sasa sisi tunachokisema Konde Gang, achie na ajichanganye, achie tuachie aone kama itatembea. Harmonize ana moto wa kwake peke yake bro.
Naam. Bwana, kitu kingine ambacho nataka tuulize ni kwamba kuna issue bwana ya RAYVANNY kujitoa pale WCB. RAYVANNY amejitoa pale na watu wanasema kwamba, watu wengi sana wanasema kwamba ingekuwa vyema zaidi kama RAYVANNY angefanya kolabo na Harmonize. Hili swala unalizungumziaje? Kwa sababu pia Harmonize naye alishakugusiaga akasema kwamba na yeye pia yuko tayari kufanya kazi na RAYVANNY kipindi kile wakati anahangaika kurudiana na Kajala. Hebu tuambie ule uwezekano sasa hivi ukizingatia kwamba ameshajitoa WCB RAYVANNY, uwezekano huo upo kweli?
Uwezekano upo. Na uwezekano upo kivipi? Ili kumsaidia RAYVANNY. Bro, naomba unielewe hapa. Mpaka sasa hivi RAYVANNY kapotea katika game bro. Trust me maniga. Yaani sasa hapa tuongee realities. Unaona? Mpaka sasa hivi RAYVANNY kapotea katika game. Kitakacho kuja kumkomboa RAYVANNY kama hataki kupotea, yani hizi salamu atakiangalia interview aone RAYVANNY Boy. Mimi si kwamba tunamchukia sisi Konde Gang. Hatumchukii. Katukuta sisi pale tushasainiwa Wasafi. Yule sisi yani yule pale si mdogo wetu. Unaona bwana, katukuta sisi pale. Ili yule kusaidiwa kufikia ndoto zake. Najua bali ili azifikie ndoto zake. RAYVANNY mimi namshauri ili kwamba asipotee, aje apige collab hata na Ibra. So Konde mpaka akupe collab.
RAYVANNY afanye collab na Ibra.
Yaani apate power kwa Ibra, sio kwa Konde kwanza. Konde aje ampe power ile ya kumaliza sasa hivi. Kwa maana mdogo wangu Vanie tutembee. Ila kwanza achukue collab kwa Ibra. Akishapiga na Ibra tu watu wataelewa, kweli hapa sasa, hapa angalau sasa ile utaongelewa. Kaenda alienda kule Azam, ilikuwa Azam Day. Alifanya nini?
Magari kibao, msururu kibao.
Sponsor alikuwa wengi sana.
Hajatrendi. Ametrendi wapi? Angekuwa Konde. Yanga Day unaikumbuka ile? Bro, time we tell maniga. Never give up always. Sisi ndo ngao yetu hii. Hatukati tamaa. Umemwona jamaa alikuwa family yetu kazi. Tunamuisha sisi, gari tunamwekea mafuta, power ya media tunampa sisi, Msukuma yule. Ushamjua.
Hivi kawakimbia bwana, tunaona yupo kule na Diamond sasa hivi.
Kimbia. Kapeleka mangapi kule Wasafi?
Na Mwijaku naye pia kama vile amewakimbia Mwijaku.
Kaongea mangapi? Nani?
Mwijaku.
Hata Mwijaku akienda, hata Harmonize anakibaki hivi bro. Hakuna mtu wa kututingisha sisi. Serious bro. Hata Mwijaku aende. Kwa Mwijaku kuna wakati anakuwa kama mwanamke. Anaenda huku, anarudi huku. Sasa sisi hawa watu hatutaki.
Mwijaku.
Hatutaki watu kama hao. Utakumbuka ushakumsikia anahama. Yuko Wasafi. Sasa mimi machawa ambao naamini ni machawa ndio tutakumbuka na Baba Levo. Ushe mzee Baba Levo anahama. Sasa wewe Mwijaku naye unaweza ukamzungumzia. Kwa hiyo sisi yani hata awe nani ile lebo ile dadek labda Kajala afe. Sasa tofauti na hapo. Taitana wachawi sana wadau.
Bwana Ruge, kumalizia malizia, labda una kipi cha kuzungumza sasa hivi ukiwa kama member wa Konde Gang pale? Hebu tumalizie malizie chochote ambacho unataka kukiexpress sasa hivi.
Of course kwanza niseme kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uwepo wetu sasa hivi katika game Konde Gang. Pia niendelee kuambia kwamba sisi tutaendelea kuleta mziki mzuri sana. Kuleta mziki pia na kusaidia jamii. Bahati nzuri ya Harmonize ni msanii mkubwa pia, ana watu ambao wanajielewa. Unaponizungumzia Ruge, mimi sasa hivi nitakuwa na Ruge One Love Concert. Ruge One Love Concert 2022 nitafanya Mwenge. Lengo langu mimi niwafikie wanafunzi 80 mashuleni. Wapate madaftari, tuwaguse watoto yatima, vyakula nini. Hiyo sisi tunapambana kwamba jamii iendelee kuona kwamba Konde Gang ina power katika music. Sio muziki tu kwamba hata kwenye jamii, yani tunashikaje jamii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba media tunashukuru sana kwa kuendelea kwa support wa muziki wote kwa ujumla sasa hivi Tanzania. Lakini pia media mkae mkijua kabisa kwamba King of Music now Tanzania na East Africa kwa ujumla na zile nchi za ukanda wa Sahara wote ukiachilia mbali Nigeria ni Harmonize. Hicho kitu mkijua kabisa, na tuwaahidi kwamba kazi nzuri zinakuja, show kali zinakuja. Tukimaliza Afroeast UK tutakuwa pale Malawi biggest festival. Tukimaliza hapo utakuwa Ruge wa Love Concert Mwenge, na baada ya hapo mtu atakuja kuumia.
Ukizungumzia Ruge One Love Concert, hii ni issue ambayo Harmonize mwenyewe ndo anaisponsor au inakuwaje?
Hapana, ni pesa yangu bro. Ndio maana nakwambia hivi, Konde ana hela, Chawa ana hela, Jemba ana hela, sisi familia tuna pesa, hatumtegemei sisi. Concert yangu mimi nategemea kutumia milioni 15. Ni hela yangu mimi, simuombe hata mia Konde. Anaweza kaja tu ile pale tu kucelebrate na yeye bwana na mimi 1 2 3 hivyo. Unaona bwana? Ila sisi lengo na mazumuni ni kwamba tuzidi kuigusa Tanzania. Msanii wetu bado ni young star and young rich 28 now age ne. Kwa bado tuna nafasi ya kufika naye mbali. Na sisi tunatumia opportunity ya msanii wetu ili kuweza kuisaidia jamii ili kidogo waone nini umuhimu wa Konde Gang katika jamii. Sio bora lebo. Yaani watu waone kweli hapa kweli bwana na watu wake wanatugusa. Ndio maana sasa hivi mimi naongea hii kwa ushahidi. Unaona hii lebo nikiingia polisi sasa hivi nakosa naachiwa. Yaani hii lebo hii wakiona nimeivaa nikiingia polisi nakosa naachiwa. Nikienda hospitalini nahudumiwa chapu. Sasa niambie nini? Yeah, of course, yeah.
Bwana Ruge, asante sana kwa muda wako.
Of course nashukuru sana. Karibu karibu tena pia. Lakini mwisho niseme kwamba mfikishie salamu huyo Pimbi. Hatutaki aizungumzie Konde Gang.